Baraza la Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani imetoa maagizo kwa uongozi wa hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kuhakikisha inaboresha kitengo cha huduma ya bima ya afya sanjari na kutoa lugha rafiki kwa wateja wanaopata huduma ya afya katika hospitali hiyo. Mohamed Usinga ni mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri hiyo. Amesema hayo katika kikao cha baraza la madiwani robo ya pili mwaka wa fedha 2024-2025 na kupokea taarifa za kamati mbalimbali.
Ikifika saa 12 au saa 1 unakuwa si mtu wa bima hayupo, sijui nani hayupo. Wakati mwingine unachukua maelezo yako, ukiwa maarufu sana unaweza kupata huduma, unapewa taarifa zako zitaelezwa kesho. Hatuhitaji. Yaani kuanzia leo ni mwisho. Diwani yoyote, mwananchi yoyote akienda akikutana na kadhia hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu, tutakuhitaji uchukue hatua kwa yoyote anayestahili. Na kwa hospitali ya wilaya lazima DMO na yule mganga mfawidhi wa pale lazima wawajibishwe. Yaani kuanzia leo hatuhitaji kwamba ikifika saa 1 eti bima hayupo. Hakuna mtu anatakiwa kujua kwamba anatakiwa kuumwa saa ngapi. Ugonjwa wakati mwingine hauna taarifa. Sasa haiwezekani umwambie mtu bwana saa 2 mtu wa bima pale hayupo.
Hata hivyo, Diwani Usinga amesema kuwa kutokana na maboresho mbalimbali katika sekta ya afya, serikali imetoa fedha katika halmashauri hiyo ili kusaidia kuboresha huduma za kijamii.
Kwa mfano sasa hivi tumepokea milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati mbalimbali ndani ya hospitali yetu ya Bagamoyo. Ukarabati unaenda vizuri na tumekubaliana kabla ya mwezi wa 4 kufika mradi huo wa ukarabati ndani ya hospitali yetu ya Bagamoyo uwe umekamilika kwa 100%. Lakini tumeenda mbali zaidi katika kufanya maboresho ndani ya hospitali yetu ya Bagamoyo, kutengeneza private ward, lakini pia kutengeneza VIP ward. Jambo hilo halijawahi kutokea tangu halmashauri yetu ya Bagamoyo ianzishwe 84, lakini leo linaenda kutokea. Kwa hiyo ni jambo zuri na pia ni jambo lenye tija kubwa zaidi.
Pia katika uboreshaji mbalimbali wa huduma za kijamii, halmashauri hiyo kwa kushirikiana na watumishi na madiwani anaelezea namna ujenzi wa jengo la kisasa la halmashauri litakalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.
Bagamoyo tuna mpango wa master plan ya mji wetu. Halmashauri imetumia zaidi ya milioni 208 kwa ajili ya master plan. Tumesema tufike hitimisho, tuzindue master plan ya Bagamoyo ili baraza letu la madiwani itakapomaliza muda wake, basi wananchi wa Bagamoyo waone kabisa kwamba halmashauri ya Bagamoyo sasa imeweka mpango kabambe wa master plan. Lakini lingine, majengo la halmashauri. Halmashauri yetu ya muda mrefu, ya halmashauri kongwe. Sasa halmashauri ya Bagamoyo kupitia baraza letu la madiwani tumeamua kujenga jengo la halmashauri la kisasa lenye thamani ya bilioni 6. Halmashauri ilianza mpango wake wa kutenga milioni 5 5 kila mwaka wa fedha, lakini tunashukuru serikali kuu. Sasa hivi tumepewa bilioni 1. Tunaamini kwa mwendo huo chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan mambo yatakwenda kuwa mazuri.
Naye mbunge wa halmashauri ya Bagamoyo Mwarami Mkenge anaelezea matarajio ya kuipandisha hadhi Bagamoyo na kuwa mamlaka ya mji kutokana na ukuaji wa maendeleo yanayoendelea katika halmashauri hiyo.
Bagamoyo hapo nyuma sivyo ilivyo sasa, na sasa hivi Bagamoyo imekuwa kwa kiwango kikubwa, na sasa hivi mji ushatengenezewa master plan na master plan ishakuwa approved, bado tukuizindua master plan hiyo. Na vile vile nimekaa nimefanya mazungumzo na wenzangu wizarani. Mheshimiwa Waziri ameniahidi kwamba itakapofikia mwezi wa 4 katika bunge la bajeti, basi anaweza akafanya lolote kuhusu mamlaka ya mji wa Bagamoyo kutangaza kama taratibu zote zitakuwa zimeshakamilika huko wizarani. Kwa kweli tunaomba Mungu hiyo hivyo, kwa sababu Bagamoyo sasa hivi sio Bagamoyo ile ya zamani.
Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.